Ya neema iliyomo ndani yako italeta mabadiliko makubwa. Nguvu ya neema iliyomo ndani yako italeta mabadiliko makubwa. Hiyo ndio somo la leo.
Kuna wengine hawajui kama kuna neema ndani yao. Wengine hawajui, nikisema neema hawajui maana ya neema, hawajui. Nimsimamishe mtu hapa nimuulize nini maana ya neema. Wanaimba tu neema ya Mungu yanitosha. Inakutosha nini? Neema ni nini? Hawajui, hawajui.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Na wengine wamesahau nimesoma somo gani, hawana habari, wanawaza makande nyumbani, wanawaza kwenda kwenye mitumba mnadani. Nataka leo ukiwaza kwenda kwenye mitumba nenda, lakini unakwenda kununua nguo yaliyooza, maana hujakaa karibu na Mungu. Nataka Mungu akuwe karibu na wewe.
Akiwa karibu na wewe, kuna hatua leo inakwenda kutokea. Unakwenda kupiga hatua, unakwenda kusonga mbele. Piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu. Nimesema somo la leo ni nguvu ya neema iliyomo ndani yako itabadilisha mambo. Neema iliyomo ndani yako itarudisha heshima yako iliyoharibiwa na shetani. Neema iliyomo ndani yako kama utaijua itarudisha heshima yako iliyoharibiwa nani? Na shetani. Walioichafua neema yako itasababisha kurudisha kibali.
Sijui kama watu wananielewa, wengine tu wanapiga story. Wengine wanapiga story. Nakwambia mimi kama ukitaka kujua mimi na kamigambo kidogo akanisaidia. Sasa sitaki kabisa, nataka ujue hapa. Hujaacha kupiga story.
Haleluya, haleluya. Neema iliyomo ndani yako itarudisha baraka, itarudisha utajiri, itarudisha upako.
Amen. Amen.
Upako unaletwa na neema, utajiri unaletwa na neema.
Amen. Amen.
Pasipo neema hakuna upako, pasipo neema hakuna utajiri, pasipo neema hakuna baraka.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu iliyomo ndani yako hii itarejesha vyote vilivyopotea.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna neema imo ndani yako umeizika, hutaki kuitumia na hujataka kumdai Mungu. Nataka Mungu neema yangu. Kila mwanadamu aliyeumbwa, aliyezaliwa na mwanamke, kuna neema iko ndani yako. Mwambie Mungu, nataka neema ulioniumba nayo leo ifufuke, na si hivyo tu, ianze kuangaza.
Amen.
Yaani wengine hata makofi hawataki. Hivi wangapi hawanijui wameniona leo? Haleluya. Naitwa Mchungaji Ephraim Mazuri Mahondora. Labda niwaambie na jina tu. Sije mkasema mnahubiriwa na Mchaga. Mimi sio Mchaga, mimi ni Mnyantuzu kamili.
Amen.
Chapa ya ng'ombe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na zaidi ya yote, neema itakufanya uvuke mpaka mipaka mingine.
Amen.
Neema itawafanya wale maadui zako waliokuchafua wabadilishe uchumi, waseme huyu ana Mungu wa kweli.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamekuchafua. Wakasema huyu ni tapeli. Wakasema huyu ni mzee wa madeni.
Ndio.
Wakasema huyu ni mzee wa kuhangaika.
Lakini neema ya Mungu itakaposimama watabadilisha usemi, watasema huyo Mungu wake ni wa kweli.
Amen. Amen.
Mchungaji Peter walimchafuaga watu. Wakasema ni mtu wa kuuziwa nyumba na benchi. Si ndivyo walivyosema? Wakasema mambo mabaya. Lakini leo wanasema twende kwa kanisa la Mchungaji Peter.
Pale yuko Mungu anasema, yuko Mungu anatenda maajabu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu ya ajabu inakwenda kutembea leo juu ya maisha yako. Hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Mungu anakwenda kutengeneza mambo makubwa. Neema yako imevikwa leo, neema inakwenda kuinuka. Na neema itakuwa taa
katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Watasema Mungu wako ni wa kweli. Nataka nikwambie usiogope leo. Songa mbele, songa mbele. Neema yako inakwenda kuinuka leo.
Twende kwenye neno. Msomaji, amba fungua Biblia yako Mwanzo 41. Tuangalie mtu mmoja ambaye walichezea neema yake.
Wakajaribu kuichezea chezea,
lakini neema ikasimama, ikasimama. Leo kuna watu wamechezea neema yako. Anapewa sifa. Usishindane na mtu aliye na neema ya Mungu. Kwa neema, kwa lugha nyingine ni kibali, lakini usifanye vita na mtu aliye na neema. Mama Sara, nisikie, wakifanya vita na wewe hawataweza, maana iko nguvu ya neema ya Mungu ndani yako. Hiyo neema itawapiga, hiyo neema itawaadhimisha, hiyo neema itawadhalilisha.
Amen.
Acha wafanye vita na wewe, lakini waambie hamfanyi vita na Mugirango,
mnafanya vita na neema iliyomo ndani yako.
Amen.
Mnafanya vita na neema ya Mungu iliyomo ndani yangu. Halafu ukisema Rumi nasema neema ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kila mmoja ana kipawa cha neema kutoka kwa Mungu.
Amen.
Kila mmoja ana kipawa cha neema kutoka kwa Mungu.
Amen.
Leo kiinuke, leo kiinuke, leo kiinuke, leo kiinuke, leo kiinuke, leo kiinuke.
Amen. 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 Amen.
Simama, piga kelele, simama shangilia, simama shangilia, simama shangilia, piga kelele, piga kelele. Iko nguvu ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaketi. Iko nguvu ya Mungu inakwenda kutembea.
Amen.
Wakati naomba usiku wa manane,
ninaombea neno hili ambalo Mungu alinipa.
Amen.
Bwana alisema neema yake leo inakwenda kusimama, inakwenda kufanya vita na wachawi na waganga na mizimu na wale waliosimama mbele yako. Neema yake Mungu inakwenda kusimama.
Amen.
Neema iliyozikwa, neema iliyonyamazisha, inakwenda kuinuka, inakwenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Wow.
Amen.
Wow.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna watu wamekufanya vita, kuna watu wamekufanya msukule, kuna watu wamekushika kwa neema ya Mungu iliyomo ndani yako.
Ndio.
Leo inainuka, leo inainuka, leo inainuka, leo inainuka.
Hallelujah.
Kuna nguvu ya ajabu. Kila unapofanya jambo linakufa. Kila unapofanya jambo haliendi.
Kila unapofanya jambo haliendi. Leo nataka nikwambie, iko nguvu ya Mungu, iko neema ya Mungu iliyomo ndani yako ambayo imekaa miaka mingi.
Amen.
Hiyo neema ya Mungu iliyomo ndani yako leo inakwenda kuinuka, leo inakwenda kuinuka, leo inakwenda kuinuka kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Iko neema ya Mungu ndani yako, iko neema ya Mungu ndani yako leo, iko neema ya Mungu ndani yako.
Amen. Amen.
Ora iko neema, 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 iko neema.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Mungu, neema ya Mungu inakwenda kuinuka, neema ya Mungu inakwenda kuinuka.
Amen. Amen.
Nchi ambayo haujaolewa, nataka nikwambie neema ya leo inakwenda kurejesha mwanamume aliyeko mbali.
Amen.
Heshima ya kuolewa inakwenda kurejeshwa.
Amen.
Mama uliyehangaika kwenye madeni ya mikoba, madeni ya baraka, neema ya Mungu leo inakwenda kurejesha vyote.
Amen.
Tunataka tumuone mtu mmoja ambaye neema yake ikawatesa ukoo, neema yake ikawatesa ndani ya watu fulani.
Amen. Ndio.
Hiyo neema, fungua Mwanzo 41, fungua Mwanzo 41, Mwanzo 41, nifungulie, halafu soma mstari wa 38.
Amen. Amen.
Iko nguvu inakwenda kutenda kazi.
Amen.
Soma mara moja.
Mwanzo 41 na mstari wa 38, neno la Bwana anasema, Farao akawaambia watumwa wake,
Ndiyo inasema, Farao akawaambia watumwa wake, sikiliza kwa makini, sirudii. Farao akawaambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama huyu
tupate wapi mtu kama huyu aliye na neema ya Mungu? Endelea.
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Mwenye roho ya Mungu ndani yake. Endelea.
Farao akamwambia Yusufu.
Farao akamwambia Yusufu, sikiliza Yusufu, hizi ni habari za Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake Rubeni, wakawamuuza Yusufu. Kwa sababu gani? Alikuwa na neema ya Mungu ilionekana toka mwanzo. Baada ya kuonekana neema, wana ukoo wakasema huyu kazi yake ni kumuuza asionekane.
Wakamuuza. Na si hivyo tu, jambo la kwanza walitaka wamuue, wakashindwa kumuua. Halafu wakamchukua wakamtupa ndani ya shimo. Sikiliza nikwambie, wakamtupa ndani ya shimo. Ndani ya shimo neema ya Mungu ikachechamaa ndani ya shimo. Akiwa ndani ya shimo hana msaidizi, hana wa kumwokoa.
Amen.
Neema ya Mungu ikachechamaa ndani ya shimo.
Ilipochachamaa ndani ya shimo, ilipochachamaa ndani ya shimo, oh, iko nguvu ya Mungu.
Amen.
Oh, iko nguvu ya Mungu.
Amen.
Oh, iko nguvu ya Mungu.
Amen.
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 Iko nguvu ya Mungu inatembea leo.
Amen.
Sikiliza nikwambie, Yusufu akamuuza, wakamtupa shimoni. Ndani ya shimo, ile shimo hakuna mtu wa kuvuka, hawezi kuvuka peke yake. Akiwa ndani ya shimo, Bwana akaiangalia neema ya Yusufu, akasema, Yusufu, na kutoa shimoni.
Amen.
Lakini kabla, wakati wanajiandaa kumuuza,
Rubeni ambaye alikuwa mmoja wapo watu waliomuuza akatoroka pembeni, akawaambia ndugu zake, ngoja nikakojoe.
Ndio.
Alipokwenda akazunguka mbali, kumbe ndugu zake wameona wafanyabiashara, wachuzi wa biashara, wakasema huyu hatumwachi ndani ya shimo, lazima tupate mane, lazima tupate hela ndani ya shimo. Neema ya Mungu ikaunguruma, ikasema, Yusufu, ondoka, unauzwa, lakini unakokwenda nitakwenda na wewe.
Amen. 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 Amen.
katika jina la
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Rubeni akazunguka akaangalia ndani ya shimo alikotupa Yusufu, hakumuona. Akatoka kwa huzuni, akajua Yusufu ameliwa. Akarudi kwa ndugu zake. Alipowauliza wakasema, neema ya Mungu iwe juu yako. Wakasema wamekuta hapa wachuzi wa biashara, tumemuuza Yusufu. Hawakujua kama neema ya Mungu iliyokuwemo ndani ya Yusufu imewafanya kumuuza.
Amen.
Wao walifikiri wanammaliza, kumbe wanampeleka mahali sahihi.
Amen.
Kuna watu wamekuzika, wamefikiri wamekumaliza, hawajakumaliza, wanakupeleka sehemu sahihi.
Ndio. Amen. Amen.
Iko nguvu ya Mungu inakutoa leo.
Amen. Amen. Amen.
wamekuzika, wakasema tumemaliza. Ndivyo walivyofanya Yusufu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale wa jamaa walipopita wakauza, wakamwona kijana Yusufu, kijana mzuri mweupe, bila sema inamsifu, kijana mzuri, wakaenda naye mpaka kule Misri. Walipofika Misri, mtu mmoja akampenda. Alipompenda akasema niuzieni. Wakafanya biashara tena. Ndani ya biashara kuna faida, naye akauzwa tena kwa hela. Ina maana watu wakaweka cha juu, akaachiwa Yusufu. Kuna watu wamekuuza, wameweka cha juu,
Ndio.
Wamesema huyu mchungaji Peter, mchungaji Isaya wasivuke mwaka 2024, lazima wadeti. Wameweka cha juu, wakaweka na sadaka, wakaweka na kafara. Leo hiyo kafara inakwenda kuharibika. Kwa damu ya Yesu inakwenda kuharibika.
Amen.
Nguvu ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Endelea kusoma baba, endelea kusoma baba.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote.
Farao akamwambia Yusufu, kwa sababu Mungu kwa nini? Kuna ndoto mfalme aliota, aliota ile ndoto wakashindwa kuitafakari, kuileta tafasiri yake. Watu wenyeji wa kule, waganga na wachawi wakaja wakawaambia ile ndoto. Wale waganga wakanyosha mikono, wachawi wakanyosha mikono, wao wao wao, haleluya, haleluya, haleluya. Leo waganga na wachawi wanakwenda kunyosha mkono, maana tafasiri kamili inakwenda kuletwa na watumishi wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kuna watu hapa wameenda kwa waganga hawajapata mafanikio.
Leo yuko Yehova Shama anakwenda kukupa majibu.
Amen. Amen.
Moyo Farao akasema mleteni Yusufu. Sikiliza, kwa nini Farao
Farao alisema mleteni Yusufu kutoka gerezani.
alikuwa gerezani? Sababu, kwa sababu alipofika kule akauzwa, Akawa katika ile nyumba, yule mke wa Potifa akampenda Yusufu, akamwambia Yusufu, lala na mimi. Akamlazimisha kufanya mapenzi. Yule Yusufu akasema, ninajua neema iliyomo ndani, siwezi kuiharibu kwa uzinzi, siwezi kuiharibu kwa uasherati.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Wewe hapo ulipo unatongozwa, unakubali, unaiharibu neema yako, unalala na wanaume, unaiharibu neema yako, unatoka nje ya ndoa, unaiharibu neema yako.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kataa kama alivyokataa Yusufu.
Amen.
Akasema, pamoja na kwamba wewe ni mke wa Potifa, unanilisha, unanipa mayai,
Mm.
Unajua mtu akikupenda anaweza kukuletea mayai.
Mm.
Alikuwa anaambia Yusufu, kula mayai. Kula mwanangu mayai ya bata. Kumbe anamsogeza.
Yeah. Mm.
Lakini Yusufu akaijua janja ya yule mwanamke, akasema janja yako nimeshaijua na sitaimaindi kamwe. Nitamaindi aliyenitoa kule kwa baba yangu Yakobo.
Amen.
Sitamwacha. Kama ni kufia Misri, nitafia Misri.
Amen.
Lakini sitamaindi uzinzi. Leo nataka nikwambie usimaindi uzinzi.
Mm. Amen.
Aliyekutoa ni Yesu.
Amen.
anajua utaolewa, anajua utapata mme, anajua utapata mke, anajua atakubariki, atakubariki, atakubariki.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema akawekwa ndani ya gereza. Sikiliza, mwenye neema anakaa ndani ya gereza, anafanya kazi za kifungwa. Yusufu anajutia ndugu zake kumuuza, lakini hakujutia. Alijua hawa wananipeleka hatua nyingine.
Amen.
Kama mwimbaji wetu Twiga anavyosema, kumpiga teke chura ni kumwongezea spidi.
Mm.
Ina maana walimwongezea spidi tu kumwaisha kwa Farao, maana asingefika Misri.
Amen.
Isaya, Yusufu asingeuzwa, asingefika Misri, asingekuwa waziri.
Mm. Amen. Mm.
Kumbuka mateso niliyoyapata ni mateso makubwa, mpaka nikauza mikaa, mpaka nikachimba magogo.
Mm.
Magogo mengine yaliniponda. Mchungaji Peter akanipigia simu, rudi tutumike. Kwa sababu gani alinipigia simu? Neema ya mchungaji Peter iliyomo ndani yake.
Na neema yangu zilijuana, hata kama hatuna ukoo, hatuna kabila, hatuna lugha, zilijuana neema ya kwamba neema hizi zitafanya kazi yangu
Amen. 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 Mm. Amen. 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 Amen.
Kuna mtu lazima aandaliwe kukutoa kule.
Mm.
Lazima. Mungu ni mjanja. Pale unapokomea ufahamu wako ndipo Mungu anaanzia pale.
Amen.
Yaani Mungu ndiye anaanzia pale.
Amen.
Pale ulipokomea Anet kuibia fedha, Mungu ndiye anaanzia pale.
Amen.
kukutengeneza.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Pale mama ulipokomea ufahamu wako wa kutobeba mimba, ndipo Mungu anaanzia kutengeneza mimba hapo.
Amen.
Huyu Mungu mshua.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatolewa gerezani. Sasa neema inamtoa gerezani. Miaka yake ya jela ilikuwa haijaisha, na maandiko yananyamaza, hayasemi Yusufu alipigwa miaka mingapi mvua,
Mm.
Inanyamaza kimya. Inawezekana kwa sababu alitaka kumbaka mke wa Potifa ambaye ni mkubwa. Inawezekana alihukumiwa maisha ya kunyongwa, akawa ndani ya gereza. Anakumbuka ndugu zake, anakumbuka baba yake yuko wapi, yuko ndani ya gereza, anajuta. Anabeba mtori wa mavi, anabeba magogo. Maana ukiwa ndani ya gereza kuna kuchimba magogo, ukiwa ndani ya gereza kuna kubeba madumu ya maji makubwa mawili begani.
Mm.
Ndivyo alivyofanya, lakini neema iliyomo ndani yake ikamsaidia kubeba magogo, inampeleka mahali sahihi, inampeleka kwenye tumaini lake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mnasikia wazee wa kanisa, iko neema ndani yenu, hiyo itawafanya kusonga mbele.
Mm.
Usikate tamaa, usiseme mimi ni mwanamke.
Kuna mtu mmoja katika Yeremia alisema kwamba mimi ni kijana. Mungu akasema huna akili na kutaka kijana. Fanya kazi wazee wa kanisa kama hakuna akili. Kuna mambo mengine mchungaji wala hahitaji kuyataja. Ni nyie. Neema hiyo mnaizika iko wapi? Endelea kusoma baba.
Amen. Tarudia mstari wa 39.
Nataka tuone. Ehe.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Farao akamwambia Yusufu, kwa sababu Mungu amekufahamisha hii ndoto,
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Angalia neema anaitwa akiwa amevaa nguo za kifungwa. Kuna likanga humu ndani mnaofungia watu. Amevaa nguo za kifungwa namna hii.
Mm.
Yusufu Amesimama na muna hii. Amevaa nguo za kifungwa. Ngoja mimi nitakaponifanya hivi hivi.
Ndio.
Ili uelewe kwamba mfungwa anakuwaje hivi. Nasikia mfalme ameniita. Anachechemea kana aliumizwa na makazi ya kulima. Maana mfungwa lazima analima. Endelea, akamwita akamwambiaje?
Hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Anamwambia mfungwa, hakuna mwenye akili kama wewe. Endelea.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
Sikiliza, neema inaanza kufanya kazi. Mfungwa anaanza kuambiwa. Hebu rudia pale, mfungwa anaanza kuambiwa, aliyekuwa amebaka, aliyetangazwa ya kwamba amembaka mke wa nani? Mke wa nani? Mambo yanabadilika. Hawasemi tena habari za kubaka mchungaji Peter. Hawayasemi tena madeni yako mchungaji Peter. Wanasema mchungaji mwenye gari, mchungaji mwenye wishi.
Amen. Amen.
Hawasemi tena madeni.
Amen.
Hawasemi tena habari za Yusufu ya kwamba alibaka.
Amen.
Wanaanza kusema habari zingine. Anza kusoma.
Nitarudia 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
hakuna mwenye akili na ufahamu kama wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Anasema mfalme wa Misri, na kwa neno lako mfungwa watu watatawaliwa. Leo kwa neno lako unakwenda kubadilisha historia ukoo wenu.
Amen.
Kwa neno lako unakwenda kuteka hazina.
Amen.
Kwa neno lako unakwenda kufanya mambo makubwa.
Amen.
Kwa neno lako Bwana amekupa leo. Endelea kusoma.
Amen. Katika kiti cha enzi tu.
Katika kiti cha enzi
Mfalme anasema kwenye, maana Farao alikuwa mtawala. Wanasaikolojia wanasema kwamba hajawahi kutokea mfalme mwenye nguvu kama Farao. Maana anasema aliwahi kutawala dunia nzima. Endelea. Hiyo Misri.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Yaani mimi nitakuwa mkuu tu kuliko wewe kwenye kiti. Kama Samia anakuambia mimi ndio nitakuwa mkuu. Endelea.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akamwambia Yusufu mfungwa, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri, wewe mfungwa.
Farao akavua pete yake ya muhuri.
Sikiliza, Farao anavua pete.